Juma amesema uzoefu wao isiwe chanzo cha kukeuka taratibu za mitihani na kuwataka kufanya kazi zao kwa ufanisi ili wanafunzi waweze kufanya mitihani yao kwa ufanisi zaidi.
Kazi ni ibada, iwe kwa Muislamu iwe kwa Mkristo. Na kama ni ibada, sote tunajua kwamba ibada yoyote ile ili kupe thawabu ni lazima uitimizie sharti zake ibada hiyo. Najua wengi wenu mmekuwa wazoefu, mmeshasimamia mitihani miaka mingi, na wachache wamekuwa ndo kwanza wanaanza katika swala hili la usimamizi, wachache ambao wameanza toka mwaka jana, na tuna idadi ndogo kabisa ambayo imeingia kwa mwaka huu. Sasa kwa wale ambao walimu wamekuwa muda mrefu kabisa wanasimamia mitihani hii, uzoefu wao usiwalevye wakajisahau, kwa sababu nimekuwa na uzoefu katika.
Naye mkuu wa polisi mkoa wa Kusini Suleiman Hassan Suleiman amesema jukumu la askari katika vituo vya mitihani ni kulinda usalama maeneo hayo ili kuepuka uvujaji wa mitihani na kuhakikisha kuwa mitihani inafanyika kwa salama na amani.
Hapo jeshi la polisi litakuwa linasimamia ulinzi katika kuhifadhi hiyo mitihani na kuhakikisha mitihani hiyo haitoki mpaka siku ile ambapo itapelekwa maskuli kama taratibu zilivyo au kama mgawanyo ulivyowekwa kwa kufanya mitihani wanafunzi hao wanaohusika. Kwa hivyo kile chumba kina taratibu zake kama hivyo tunasema kina kufuli tatu wanapotaka kujisaidia. Hii yote sio kuwatisha, hatuwaweki askari ndani kuondosha ile dhana ya kwamba tunawatisha, lakini hapo nje eneo watalokuwa wanahakikisha usalama kwamba mitihani inafanywa salama, hakuna mtu ambaye asiyetambulikana pale anaingia mitihani ambaye atapata nafasi ya kufanya jambo lolote litaloharibu taratibu zilizopangwa kuhusiana na tukio hilo la mitihani.
Kiripoti Mgeni Ali wa ZBC.